Baada ya msanii Harmonize kuweza kutumia mbinu nyingi sana ili aweze kurudiana na mwanadada Kajala na kumpigia simu nyingi, lakini pia meseji nyingi ambazo anamtumia Kajala ili tu waweze kurudiana, Kajala ameweza kutumia nafasi hiyo kama fimbo ya kuweza kumchapia Harmonize na kujutia kwamba kwa nini aliweza kumuacha mwanadada Kajala. Kajala ameruka live kupitia Instagram page yake na kuweza kuimba wimbo wa mkwe wake Marioo, ambao wimbo huo ni mpya unajulikana kwa jina la Ananichekesha. Na wimbo huo moja kwa moja tafsiri yake imeonekana Kajala anarusha vijembe waziwazi kwa mwanakaka Harmonize. Na wimbo huo una mistari kama nani ana namba ya Koi Mzungu ampigie, kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha aende akachekeshe. Sasa maneno na tafsiri yake ya maneno hayo ni kwamba msanii Harmonize maneno yake, mambo ambayo anayafanya kwa sasa hivi ya kumpigia simu nyingi Kajala, lakini pia meseji nyingi ambazo huwa anamtumia Kajala anaziona kama vile ni uchekeshaji fulani, au Harmonize huwa anamchekesha kwa vile vitendo vya kuweza kuendelea kumng'ang'ania. Lakini wimbo huo haukuishia hapo. Kajala aliendelea kuimba kwa furaha na kusema mi mtu mzima ananitishia nyau, eti kosa si kosa, anasema tuachane, mi nikamwacha. Yani wimbo huo moja kwa moja umemnyokea msanii Harmonize. Wengi tunafahamu hapo nyuma msanii Harmonize ndiyo alifanya kosa na akashindwa kumuomba mwanadada Kajala msamaha, na Kajala akaamua kumwacha. Na kosa kubwa la Harmonize lilikuwa ni kumtafuta video vixen ambaye ni Sophie Ameloa katika wimbo wa Harmonize wa Ameloa, na Kajala alikuwa meneja katika Konde Gang, lakini video vixen yule yeye hakuweza kupata taarifa zake za kufika katika location, lakini msanii Harmonize aliweza kumpigia moja kwa moja huyo video vixen na akaja bila taarifa ya Kajala. Sasa Kajala akaonekana kuchukizwa sana na kitendo kile, lakini baadaye anamuuliza Harmonize, Harmonize akaonekana kupaniki na sababu ambayo ikasipelekea wawili hao kuweza kutengana. Sasa Kajala akaendelea kuimba wimbo wake bwana, akasema misha move on, yeah, ananiganda kala ndizi kasahau alinitupia maganda, si ulisema sipati baby huyu nani? Yani inaonekana waziwazi kuwa Kajala tayari pia ana mpenzi mpya, na ndiyo maana mpaka sasa hivi anamtambia msanii Harmonize na hataki kabisa kuweza kurudiana naye, kwani inaonekana wazi tayari ana mahusiano yake mengine mapya. Sasa swala hilo limeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusema na kuweza kuonesha kuwa Kajala bado anamvimbia msanii Harmonize, lakini pia anaonekana waziwazi Kajala hana mpango kabisa na msanii Harmonize wa kumsamehe wala kuendelea kurudiana naye, bali ameamua kumove on na kuendelea na maisha yake moja kwa moja. Sasa msanii Harmonize amebaki kutuma meseji nyingi, lakini pia call nyingi za kuweza kumpigia Kajala ili tu waweze kurudisha penzi lao nyuma na waendelee na maisha mengine. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya kijembe hichi ambacho Kajala ameweza kumrushia waziwazi msanii Harmonize kupitia wimbo wa mkwe wake Marioo? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.